Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Siku moja baada ya Waziri wa Muungano na Mazingira Selemani Jafo kutangaza kufanya kikao na wawekezaji wenye changamoto mbalimbali za kimazingira nchini, Mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, yani NEMC, Mhandisi Dr. Samuel Gwamaka amewataka wadau hao kujitokeza kwa wingi katika kikao hicho kwa ajili ya kutatua kero zao. Hayo ameyabainisha leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na waandishi wa habari, ambapo amesema wanatarajia kujua mambo mengi ikiwemo mchakato wa tathmini ya athari ya mazingira ni nini, pia kujua sababu za msingi kutoka kwa wawekezaji hao juu ya uwekezaji na athari za kimazingira.
Tathmini ya athari kwa mazingira kwa Kiingereza EIA ni mchakato ambao unafanyika kwa miradi yote ya maendeleo kabla haijajengwa. Na miradi hiyo ya kimaendeleo huwa inafuata mchakato unaohusisha masuala mbalimbali yanayohusiana na ukaguzi wa eneo husika, lakini vile vile na andiko ambalo linawasilishwa NEMC kwa ajili ya kupata cheti cha mazingira ambacho kinasainiwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais. Kimsingi sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kanuni za mwaka 2015 za tathmini ya athari kwa mazingira pamoja na mabadiliko ya mwaka 2016 yameainisha utaratibu mzima unaohusiana na mchakato mzima wa kufanya EIA au tathmini ya athari kwa mazingira. Lakini ni kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko mengi sana ya ucheleweshaji. Baadhi ya malalamiko ni ya kweli na baadhi ya malalamiko ni kwa sababu ya kukosa uelewa. Lakini sisi kama baraza kwa muda mrefu tumejitahidi kuboresha mchakato mzima ili kuweza kupunguza ule muda ambao unatakiwa kukamilisha hilo andiko. Lakini changamoto bado zimekuwa ni nyingi, na hizo changamoto zimekuwa zikiletwa kutoka kwenye jamii mbalimbali, na siku ya jana tulikuwa na ugeni na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Mheshimiwa Selemani Jafo, na ameelekeza ya kwamba siku ya Jumamosi tarehe 17 saa 3 asubuhi wadau wote ambao ni wa tathmini ya athari kwa mazingira ambao wana miradi yao iliyokwama au mradi wako huna uhakika umechukua muda mrefu na sababu huzijui, au changamoto yoyote inayohusiana na tathmini ya athari kwa mazingira, basi tuweze kukutana pale Millennium Tower Kijitonyama saa 3 kamili za asubuhi kwenye ukumbi wa Kisenga. Nia na madhumuni ya Mheshimiwa Waziri kwanza ni kupata maoni ya wadau, kujua kwamba changamoto hasa ziko wapi, kwa sababu mchakato mzima wa tathmini ya athari kwa mazingira unahusisha NEMC, unahusisha ofisi ya makamu wa rais, unahusisha wataalamu elekezi, lakini vivyo unamhusisha mwekezaji mwenyewe. Sasa mkutano huu umeitwa kwa nia njema ya serikali ya awamu ya 5 ambayo inasisitiza uchumi wa viwanda, na ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba michakato kama hiyo isikwamishe wawekezaji na badala yake wakahamisha mitaji kutoka kwenye nchi yetu kwenda nchi zingine kwa sababu tu ya ukiritimba ambao labda upo katika swala zima la michakato ya vibali. Kwa hiyo tutakapokutana tutahitaji kupata kwanza tujue mchakato wa tathmini ya athari kwa mazingira ni nini. Kwa hiyo kunaweza kukawa na wasilisho litakaloelezea hicho, lakini baada ya hapo tutataka tupate vile vile sababu za msingi kutoka kwa wadau, hasa wawekezaji, changamoto ni nini. Lakini kwa sababu watakuwepo na wataalamu elekezi ambao wanahusika na kuandaa hilo andiko, na wao wataweza kutoa maoni yao. Baada ya hapo Mheshimiwa Waziri atakuwa amekwishapata maoni yao, na tutaweza kuona sasa ni wapi tunapohitaji kuboresha ili kuweza kufanya huu mchakato uweze kuwa ni mchakato ambao unatija, lakini hatimaye uwekezaji usikwamishwe kwa ajili ya sababu zingine zozote ambazo sio za msingi. Kama kutakuwa na umuhimu wa kubadilisha kanuni au sheria, basi yote hayo siku ya kesho tutayasikia. Kwa Naomba nitoe wito, niwakaribishe wadau wote wanaohusika na mazingira kukaribia siku ya Jumamosi tarehe 17 Kisinga Hall pale Millennium Tower, ili tuweze kukutana kuanzia saa 3 kuweza kufanya mkutano wa pamoja, hatimaye tuweze kuboresha utendaji mzima wa serikali katika maeneo yote yanayohusiana na tathmini ya athari kwa mazingira. Asanteni sana.